Naitwa Samuel Chazi, ni mratibu wa Miss Journalism na kitu ambacho tunaendelea nacho kwa sasa ni leo tumetoka kuwapokea washiriki wetu wa Miss Journalism ambao wametoka kwenye mataifa 13. Kati ya mataifa hayo kuna Mtanzania mmoja ambaye leo tulikuwa naye pamoja. Na mashindano ya Miss Journalism World ni shindano la kwanza ambalo limebuniwa Afrika na linafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, likiwa ni ubunifu wa Mtanzania. Na shindano hili linatarajia kufanyika tarehe 15 mwezi huu wa 12 katika ukumbi wa Mount Meru Hotel. Na hapo mwanzo ilikuwa imetangazwa kwenda kufanyika katika ukumbi wa Ngurdoto, lakini kwa sasa hivi tumeamua kupeleka katika ukumbi wa Mount Meru baada ya watu mbalimbali kuweza kushauri au kutaka ifanyike katika ukumbi wa Mount Meru.
Shindano hili lina washiriki wangapi?
Shindano hili lina washiriki 16 na mpaka sasa hivi wameshawasili washiriki 9, watatu watawasili jioni ya leo na wawili watawasili kesho.
Nini lengo la hii kitu?
Lengo la shindano la Miss Journalism ni kuhamasisha utamaduni wa amani duniani na kudumisha ushirikiano wa kimataifa.
Utofauti wa shindano hili na mashindano mengine ya umisi ni upi?
Utofauti wa shindano la Miss Journalism World na mashindano mengine ni kwamba kwanza kabisa shindano hili ni shindano ambalo limebuniwa Afrika, kwa hiyo linaenda katika yani jinsi linavyoendeshwa endeshwa katika kacha zaidi za Kiafrika. Kwa hiyo hata wenzetu ambao wametoka nje ya Afrika wako hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi tamaduni za Kiafrika.
Mwitikio kwa Watanzania kuhusiana na hili shindano ukoje?
Mwitikio wa Tanzania kwa kweli, kila mmoja kwanza hawaamini kama hichi kitu kinaweza kufanyika, na wengi wamekuwa wana hofu kwamba labda ni ulaghai kwamba hakuna hao washiriki ambao wanaweza kuja kutoka kwenye mataifa yao, lakini leo hii tumewapokea na watu wameona, na mwitikio kila mmoja anasubiri hiyo tarehe 15 kuona inakuwaje na inafanyika vipi.
Unaweza kutaja hizo nchi ambazo zinashiriki?
Mpaka sasa hivi kuna nchi 13 ambazo zimewasili. Nchi ya kwanza ni Spain, kuna Poland, kuna China, kuna Russia, kuna Zimbabwe, kuna Malawi, Kenya, Rwanda na Tanzania kama mwenyeji.
Kwa nini Tanzania ilipata nafasi ya kuwa mwandaaji wa mwaka huu wa haya mashindano kwa mara ya kwanza?
Tanzania ndio mwandaaji kwa maana shindano lenyewe limebuniwa Tanzania. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunafanya nyumbani, lakini pia tuna plani kwa mwakani lifanyike nyumbani pia. Baada ya hapo tunatoa nafasi kwa nchi yoyote kuweza kulichukua shindano hili na kufanyika katika taifa lolote ile ambalo itakuwa tayari kuandaa.
Ni fursa gani ambazo mmeziona kupitia shindano hili huenda Tanzania ikanufaika kupitia fursa hizo?
Kwa kuwa shindano hili ni la dunia na tayari macho ya nchi nyingi yanatazama Tanzania kwa sasa, tunaamini kabisa iwapo shindano hili litapewa mkazo na kupewa thamani zaidi na serikali hasa, tunaweza tukalitumia kama fursa ya kutangaza utalii wetu kimataifa, kwa maana nchi nyingi zitafuatilia washiriki wao wanafanya nini. Na sasa hivi tayari kuna baadhi ya nchi zinajaribu kufuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kufuatilia hao washiriki wao wanaowakilisha wanafanya nini.
Nini wito wako?
Tunaona hiyo title ya Miss Journalism Awards, lakini mwisho wa siku wanaoshiriki sio waandishi wa habari kama tulivyozoea hiyo title ilivyo. Maudhui ya hiyo title na kinachoendelea, uhusiano wake ukoje na kwa nini mmeamua kutumia hiyo content?
Okay, Miss Journalism ina maana ya urembo na habari. Kwa hiyo tumeunganisha kati ya Miss na media, kwa maana journalism, kutumia urembo na habari kuweza kuhamasisha utamaduni wa amani duniani.
Nini wito wako sasa kwa wadau, serikali pengine na washiriki?
Kwanza nitoe wito kwa wadau hasa wa media, nyinyi waandishi wa habari, kwa maana ili shindano ni la kwenu, kwa hiyo mnahitaji mlipushi kwa kadri ya uwezo wenu. Lakini pia serikali tunaiomba itupe sapoti. Tumesubutu, na kama tumesubutu basi tunaomba sapoti ya kuhakikisha kabisa shindano hili linafanyika katika ufasaha, ufanisi na yenye mafanikio kwa nchi yetu.
Asante.
Whenever you tell me. Now?
Yeah.
Yeah. So my name is Noelia. I'm coming from Spain, and I've been preparing for this pageant a long time ago. So my hopes are, of course, winning. If not, I think and I I'm pretty sure I will get so many different friendships in here and learning so from many different cultures and gain experience in this world.
How is your feeling how is your feel come in Tanzania?
Well, I've never been to Africa before, so when I was in the plane, I was like telling myself, okay, Noelia, be open-minded, like it's different places. And the thing I want the most is like learn from your culture and be part of that.
Thanks.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ya mtoto wako. Karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.